Sifu Yesu Kristo. Karibu mpendwa mtazamaji katika kipindi chetu cha kumshukuru Mungu, na tusikilize neno kutoka Injili ya Marko sura ya 6 aya 30 hadi aya ya 34. Mitume walikusanyika mbele ya Yesu wakampa habari za mambo yote walioyafanya na mambo yote walioyafundisha. Akawaambia, njooni ninyi peke yenu kwa faragha, mahali pasipokuwa na watu, mkapumzike kidogo. Kwa sababu walikuwa watu wengi wakija wakienda, hata haikuwepo nafasi ya kula. Wakaenda zao faragha mashuani, mahali pasipokuwa na watu. Watu wakawaona wakienda zao, na wengi wakatambua, wakaenda huku mbio kwa miguu toka miji yote, wakatangulia kufika. Naye aliposhuka mashuani, akaona mkutano mkuu, akawahurumia kwa sababu walikuwa kama kondoo wasio na mchungaji, akaanza kuwafundisha mambo mengi. Hilo ni neno la Bwana. Mwinjili Marko anatupa simulizi hili la mafanikio ya mitume ambayo Yesu aliwatuma waende kupeleka habari njema, habari ile ambayo aliwaambia wasibebe kanzu mbili wala viatu pea mbili wala fedha, akionyesha kwamba habari walioibeba ni kila kitu, ni habari inayojitosheleza kimwili na kiroho, ni habari inayojitosheleza katika mahitaji ya mwanadamu. Anapopata mwanadamu habari njema, anapata kila kitu. Na hapa mafanikio haya yanajionyesha kwa jinsi ambavyo watu waliguswa na mafundisho ya mitume na kazi zile za miujiza walizofanya hawa mitume. Na hawa watu wakawafuata mitume popote wakiwa na hamu ya kusikia hiyo habari njema inayowaletea faraja ya kweli. Na ndio Yesu anawapa mitume hawa nafasi ya kupumzika, kwamba njoni sasa mpumzike kwa sababu mmefanya kazi njema na watu wameikubali. Lakini hawa watu pia wanaonyesha ukarimu wao kwa mitume, ukarimu ambao Mungu anautarajia kutoka kwetu sisi wanadamu. Mungu ametuletea wokovu. Sisi tunatakiwa tuupokee na tuuishi, na huo ndio ukarimu wetu. Watu hawa walionyesha ukarimu kwa sababu wameacha shughuli zao, wakawafuata mitume ili waendelee kuwasikiliza. Na Yesu anaamua yeye mwenyewe kuwafundisha mambo mengi. Kwa hivyo hiyo ndio zawadi kubwa ambayo Yesu anawapatia watu walioonesha ukarimu kwa Mungu, kwa neno la Mungu. Tukumbuke kwamba Yesu aliwaambia mitume wake alipowatuma, pamoja na kwamba aliwaambia wasichukue fedha wala mavazi ya mengi wala ya akiba, aliwaambia pia mtakapokaribishwa bakieni hapo, msihame hame. Alikuwa anawafundisha kwamba tegemeeni ukarimu wa watu, tumieni vizuri ukarimu wa watu. Na ndivyo hapa tunapoona yeye mwenyewe anavyotumia vizuri ukarimu wa watu. Watu ambao wameacha shughuli zao wanaendelea kuwafata mitume. Yesu anauona huo ukarimu na anaamua kuwafundisha mambo mengi. Na tena anawahurumia. Anaonyesha ile tabia ya kimungu ambayo ndio Mungu ameileta duniani kwa njia ya Yesu Kristo. Huruma. Anaona kama vile ni kondoo wasio na mchungaji na anawafundisha mambo mengi. Sasa hapa ndio tunapopata ujumbe mkubwa kwamba wale mitume katika kuwa waaminifu kwa kile alichowaagiza Yesu wamefanikiwa katika kazi yao. Yesu aliwaagiza wategemee na waone kwamba habari njema ndio kila kitu, wasibebe vitu vya akiba. Aliwafundisha kwamba wategemee ukarimu wa watu, na wao wakawa waaminifu kwa kile alichowafundisha Yesu, na kweli wameuona ukarimu wa watu jinsi walivyokuja. Lakini pia ukarimu huu wa watu ndio uliomgusa Yesu katika umungu wake. Ni ukarimu uliogusa katika moyo kabisa wa Yesu, katika utume wa Yesu. Ndio maana Yesu akawaonea huruma kama vile ni kondoo wasio na mchungaji, akaanza kuwafundisha mambo mengi. Kwa hivi ni ujumbe mkubwa tunaopata leo mimi na wewe kwamba katika maisha yetu ya imani, tukiwa wakarimu kwa Mungu, tunamgusa Mungu katika umungu wake, katika nia yake njema kwetu. Ukarimu wetu tunajionyesha pale ambapo tunampa Mungu nafasi katika maisha yetu, kwa kusoma neno lake, kwa kushiriki sakramenti zake, kwa kusali.
Kwa kufanya matendo mema kwa wenzetu. Sisi tunapoishi imani yetu pamoja na wenzetu, huo ndio ukarimu ambao tunamuonyesha Mungu, na tunagusa kabisa moyo wa Mungu, na Mungu pale anaonyesha huruma yake kwetu sisi na anatufundisha mambo mengi. Leo sisi tunahangaika juu ya mambo mengi sana, na pengine tunasema Mungu hatusikii, tunaona Mungu hajibu maombi yetu, tunaona Mungu hasikilizi sala zetu. Ni kwa sababu hatujagusa bado moyo wa Mungu ili atuhurumie. Ni kwa sababu maombi yetu na mahitaji yetu tunayoomba kwa Mungu na sala zetu ni vitu ambavyo havionyeshi ukarimu tulionao kwa Mungu. Ndio maana Mungu hagusiki. Sisi mara nyingi katika sala zetu na maombi yetu hatujawa waaminifu katika mafundisho ya Kristo kama ambavyo mitume walikuwa waaminifu, ndio maana wakafanikiwa katika kazi yao na wamerudi na watu wengi ambao wanawatafuta. Sisi mara nyingi tunatafuta kwa Mungu kile tunachokitaka sisi. Tunasahau kwamba ukarimu wetu kwa Mungu unajionesha kwa sisi kutafuta kile ambacho Mungu anataka tukitafute kutoka kwake. Sisi tunatafuta kutoka kwake kile tunachokitaka sisi. Tunaomba kwa Mungu, maombi yetu na sala zetu zote zimejikita katika kuomba Mungu atupe kile tunachokitaka sisi, atuwezeshe pale tunapotaka sisi kufika. Kumbe tunatakiwa tusali na tuombe kwa Mungu tufaulu kupata kile ambacho Mungu anataka tupate. Tunatakiwa tuombe na tusali Mungu atuwezeshe kufika pale ambapo yeye anataka sisi tufike. Hapo tutakuwa tumegusa ukarimu wa Mungu na atatusikia. Na mambo mengine mengine yote ya kwetu sasa tukiyapeleka katika maombi, Mungu atatusikiliza, kwa sababu kwanza tumeonyesha ukarimu wetu kwake kwa kukubaliana na nia yake, kwa kukubaliana na matakwa yake kwetu sisi ili tuweze kupata wokovu. Ndio maana Yesu anasema tafuteni kwanza ufalme wa Mungu, mengine yote mtapewa kwa ziada. Mitume hawa kama walivyoenda alivyowatuma Yesu, wangeenda kutafuta mambo ya ziada ya mengine, sio kupeleka ufalme wa Mungu ambao Yesu aliwaambia unajitosheleza, wasingeweza kufaulu. Lakini waliamini katika ufalme wa Mungu na wakautangaza na kuusimika kule ambako walitumwa. Ndio maana wamefanikiwa na Yesu ameweza kuwasifu. Sisi leo tunatafuta mambo mengine yote na ufalme wa Mungu tunauweka pembeni. Ni wazi kwamba hatuwezi kufanikiwa. Mali tunazozitafuta, madaraka tunayoyatafuta, umaarufu tunaotafuta, tutaupata, lakini hautatuletea amani. Hayo yote hayatatuletea amani wala furaha ya kweli. Lakini kumbe tukitafuta kwanza ufalme wa Mungu, mali, madaraka, umaarufu, vingine vyote vikija baadaye vinaweza kutuletea furaha, kwa sababu vyote hivyo vitakuwa kwa ajili ya sifa na utukufu wa Mungu. Mitume hawakutafuta sifa na utukufu wao wao wenyewe katika kazi waliotumwa na Mungu. Walifanya yote kwa ajili ya sifa na utukufu wa Mungu, ndio maana wamefanikiwa. Watu wale walionyesha ukarimu wao, sio kwa ajili ya kuridhisha nafsi zao, bali kwa ajili ya kutambua kazi njema ya mitume. Ndio maana Yesu akawahurumia, akawafundisha mambo mengi. Basi na sisi tutafute yote kwa ajili ya sifa na utukufu wa Mungu. Tutafute kwanza ufalme wa Mungu, mengine yote tutayapewa kwa ziada. Tumsifu Yesu Kristo.